Sisi kwa maelekezo ya waziri tunaamini kwamba biashara inahitaji partnership kati ya sisi serikali na kuwasaidia nyinyi. Maana yake nyinyi mkigrow, wakulima vile vile na wenyewe wanapata uhakika wa soko. Kwa hiyo commitment yetu ni kusupport na kuwasaidia nyinyi kufanya cross border business, kuweza kufanya biashara katika nchi zinazotuzunguka, lakini vile vile hata ndani ya soko la ndani. Na hivi sasa kutakuwa na competition na lazima mlitarajie hilo kwamba kutakuwa kuna barriers, wenzetu wataweka vikwazo, watafanya nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa wepesi wa kuweza kuwasiliana na upande wa wizara, na Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo, tutakuwa na dawati jipya ndani ya wizara linalohusika na masuala ya private sector na marketing na investment facilitation. Hili ni dawati ambalo jukumu lake ni kuwasaidia nyinyi kufanya shughuli zenu za kibiashara. Tutakapomaliza uwepo wa hilo dawati rasmi, nadhani tutatengeneza utaratibu ambao utakuwa communicated kwenu wa kuweza kufanya mawasiliano na sisi. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri, wakati ukiwa haupo kama wiki mbili zilizopita, wiki moja na nusu iliyopita, alikuja balozi wa Saudia. Tukakutana naye kwa niaba ya wizara, nikakutana naye mimi. Kuna opportunity kubwa sana Saudia ya kuuza mchele. Kwa hiyo kikubwa walichoomba ni sisi kuwasaidia kuwapelekea samples za aina ya mchele na sifa ya mchele, kwamba ile packaging ieleze kwamba huu ni mchele aina gani na una sifa zipi. Lakini vile vile kuna effort ambazo wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tunafanya kufungua display centers katika nchi ya China. Lakini Saudia wamekuwa very interested na kutaka mchele wa Tanzania. Kwa nadhani tutatoa maelekezo namna gani ya kuzipata hizo sample ambazo zitaweza kutumwa ubalozini na wale wa kule waweze kuziona. La msingi ambalo mimi naamini, tukifanya kazi kama team, sisi Wizara ya Kilimo na nyinyi ambao mko kwenye ground, itatusaidia sana kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Bottom line, agriculture is a business, na nyinyi wote ni wafanyabiashara, mnafahamu changamoto ambazo zinakabili biashara yoyote. Leo sisi hatuwezi kutoa kibali cha kuingiza mchele kutoka nchi yoyote. Tutamshangaa sana katibu mkuu. Naamini kwamba siku waziri akisikia katibu mkuu karuhusu mchele wa nchi fulani umeingia Tanzania, itakuwa mgogoro mkubwa sana. Vivyo hivyo tujue kwamba na wenzetu kule watajaribu kuprotect market yao. Lakini tumeanza mazungumzo na wenzetu wa Foreign Affairs kupitia balozi zetu kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza kuingia kwenye haya masoko ya kikanda. Kuna huge market katika nchi zinazotuzunguka, lakini kuna swala la ubora. Millers wa mahindi, issue ya fortification ni issue muhimu sana katika kuandaa mahindi yetu. Mtakumbuka mwaka jana walikuja wa Kenya na walikuwa tayari kununua mahindi na unga kutoka Tanzania. Lakini pamoja na mambo mengine, jambo la msingi ambalo lilitusumbua sana ni swala la unga wetu kutokuwa fortified. Sasa nashauri sana players kuhakikisha tuna fortify unga ili tuweze kumeet zile standards za kimataifa. Hata kama tunawekewa baria na mtu kuingia kwenye soko, tusiwekewe baria kwa sababu hatujafikia vile viwango vinavyostahili. Tuna challenge nyingi, na kama wizara tutajitahidi kuhakikisha tunaweza kukabiliana na hizo challenge, challenge za ubora, challenge za tozo ambazo zipo. Hasa unakuta mtu kabeba mpunga kutoka Mpanda Amekatiwa ushuru wake na halmashauri ya labda tuseme Mlele, lakini akifika Tabora anakutana na mkurugenzi na yeye ameweka baria, naye anamtoza nini? Ushuru. Kwa hiyo hizi ni discussion ambazo sisi wizara tutaendelea kuengage na wenzetu wa TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunakuwa na lugha moja. Lakini jingine kwenye bunge niwaeleze nyinyi ndio wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri, leo na jana mjadala wa Lumbesa ni mjadala mkubwa sana, na mpaka tumepewa agizo, pamoja na kuwa swala la mizani haliko Wizara ya Kilimo, lakini tumepewa agizo kutafakari namna gani tunakuja na mifumo mipya ya parking, kwamba tufunge viroba vya kilo 50 50 hasa kwenye vitunguu, mahindi, mchele, maharage na vitu vya namna hii. Mimi najua wafanyabiashara na si wengine tunatoka close na wafanyabiashara. Mimi kama mfanyabiashara nikibeba tani 10 za rumbesa, kila gunia lina kilo 120 au 130, alafu nikikutana na baria ya halmashauri, halmashauri wameshageuza ile kuwa ni chanzo cha mapato ile faini. Kwa hiyo watakupiga faini ya shilingi ngapi inakuwaga? 300,000 eh? Si ndio? 300,000 eh? Sasa ukichukua 300,000 ile rumbesa, Mheshimiwa Waziri, mule ndani imebeba labda gari na gunia tuseme 50 60, ukiigawa kwa 300,000, average per cost ya gunia moja ni shilingi 5,000. Lakini sasa lile gunia lina kilo 130. Kwa ile 5,000 ukiipegi kwenye kilo 30 zile za ziada, maana ya au kilo 120 ukiigawa kwa 5,000, unaweza ukajikuta kwamba additional cost yako ni shilingi 50 kwa kilo. Kwa hiyo niwaambieni tu kwamba hii issue imekuwa very serious na kuna maelekezo ya swala la kukamata mali na utaifishaji na vitu vya namna hiyo. Kwa nataka niwaombe tu, sisi upande wa wizara tutawasaidia sana kupunguza gharama za biashara. Na mwaka huu wa fedha tutajaribu kuplea kuhusu issue za kikodi na za kisera ambazo zitafacilitate biashara yenu. Lakini tunawaomba sana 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 tujaribu kuavoid issue ya lumbesa sana. Lakini jingine, tuna negotiate kwa maelekezo ya waziri na taasisi za fedha kupunguza riba kwenye sekta ya kilimo, the entire value chain, kuanzia shambani na processors. Kwa sababu hizi riba za asilimia 19, 20, sijui hapa watu wenye mashine, kuna mtu yote anatoka Mpanda hapa? Kule Mpanda Mheshimiwa Waziri wameenda NMB, sijui kama na yeye anaweza akawa one of them. NMB wametoa kitu wanaita collateral management financing model, alafu wanawachaji 9% interest kwa 6 month. Kwa hiyo ukinunua mpunga ukiuhifadhi unachajiwa asilimia 9 kwa miezi 6, ukikaa nao kwa mwaka maana yake umelipa asilimia 10 na ngapi? 18. Kwa hiyo majadiliano ya financing na gharama za mitaji kwenye sekta ya kilimo ni moja ya jambo ambalo kama wizara tunaliangalia sana ili kuufanya mchele wa Tanzania, unga wa Tanzania kuwa competitive mkitoka nje ya mipaka yetu. Kwa sababu kuna challenge ya kwamba unaweza ukapeleka mchele Rwanda, mchele wa Tanzania ni ghali kuliko mchele uliotoka Far East huko na kwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi sina la ziada. Nashukuru. Muhimu tu mjue kwamba kama wizara we consider you guys, wenzetu nyinyi kama ni partners, na tunawaomba sana sana msisite kuomba msaada kutoka wizarani kwetu pale ambapo mtakuwa mnakabiliwa na changamoto zozote. Na Mungu akijalia, tukianzisha hicho kitengo ambacho kitakuwa na jukumu la masoko, private sector facilitation na investment, kitakuwa jukumu lake ni kufanya kazi na nyinyi ambao mnafanya hizi kazi. Na sisi tunaamini kwamba success ya agriculture inaanzia kwenu, kwa sababu hatuwazi viwanda vya bilioni 10, bilioni 30, bilioni 50, 100, 200. Hata small processing ni sehemu ya area ambayo tunaangalia. Mwaka jana kwenye budget tulipambana sana kupunguza kodi kwenye vifungashio. Ninaamini kwamba Yale tuliyofeli mwaka jana tutaenda nayo tena kuyajenga mbele ya wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kuwapunguzia gharama za packaging kwa ajili ya export na local business. Nawashukuruni sana, asanteni sana.